Habari mwanamichezo mwenzangu, na hii leo nakuja kukuletea taarifa mbalimbali zinazohusiana na habari za michezo, na ikumbuke kuwa hapo juzi kulikuwa na mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya US Gendarmerie kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba Sports Club yeye alikuwa ndiye mwakilishi pekee kutoka Tanzania ambaye anaiwakilisha nchi katika mashindano hayo, na mchezo uliweza kutamatika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Magoli mawili yaliwekwa kimiani na Chris Kope Mutshimba Mugalu, na goli la kwanza likifunguliwa na Sadio Kanouté, na goli la nne akiweza kujifunga goalkeeper wa US Gendarmerie. Lakini baada ya mchezo huo hapo jana kulikuwa na kuchezeshwa kwa draw za hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba Sports Club ameweza kudondokea mikononi mwa Orlando Pirates kutoka pale nchini South Africa ama Afrika ya Kusini. Lakini baada ya draw hizo kuchezeshwa, wadau wa michezo ndani na nje ya nchi ya Tanzania walikuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na timu aliweza kupangiwa Simba Sports Club. Watu wengi wameweza kumuona kama Simba Sports Club atakuwa underdog kwa Orlando Pirates, lakini wadau wengi wameweza kutoa maoni mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na aliyekuwa msemaji wa Simba Sports Club. Hapa tunamzungumzia Haji Sunday Manara ambaye hivi sasa ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africans, wapinzani wakubwa zaidi wa Simba Sports Club hapa nchini Tanzania. Na kupitia Instagram account yake Haji Sunday Manara aliweza kwenda moja kwa moja mpaka kwenye akaunti ya Orlando Pirates na akaweza kutoa comment kama ifuatavyo. Haji Manara ameandika kuwa wananchi wenzenu mtatukuta huku huku, njooni wanaume, alafu akaweka hashtag akaandika Orlando Pirates viva. Hapa akimaanisha kuwa Orlando Pirates wao waje tu, lakini mashabiki watawakuta huku huku ambao watakuwa wanawasupport. Na ikumbukwe kuwa Haji Manara hivi sasa ni mshabiki mkubwa wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo moja kwa moja yeye Haji Manara ameamua kuonesha hisia zake na kuisapoti Orlando Pirates na kusema kuwa wananchi wenzenu mtatukuta huku huku, njooni wanaume, Orlando Pirates viva. Na hii imekuja kutokana na upinzani mkubwa walionao baina ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo basi haiwezi kutokea hata siku moja mpinzani akamwombea mazuri mwenzake. Hivyo basi Haji Manara hivi sasa anaiombea njaa Simba Sports Club, na ndio maana ameweza kutumia akaunti yake ya Instagram kuwapongeza na kuwakaribisha Orlando Pirates katika nchi ya Tanzania kwenye mchezo wao.